The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, ipo na MADEE, kaibonyeza Gangsters Paradise ya Coolio.
Yeah.
Leo sasa mbona umekuja kama umezifumua nywele?
Unajua napenda kila baada ya siku moja mbili nionekane MADEE mwingine. That's why leo nimetengeneza nywele kimtindo mwingine.
Kimtindo fulani nani?
Kati itakuwa linifumania na rasta eh? Yeah man, nimebadilisha nini, so hata that's why nampenda ule mchizi.
Zile. Zimekaa kama za Coolio fulani hivi virefu refu.
Ndio maana nimebonyeza kwanza dudi lake la kwanza ili mradi tu twende naye sawa, au sio bwana?
Yeah.
So next time unaweza usinikute tena hivi, next time unaweza ukanikuta akipala.
Ah, kipala, mbona hizo nywele umekaa nazo muda mrefu sana?
That's itakuwa
Hiyo style umekaa nayo muda mrefu sana.
kweli kweli.
Nywele hazichani.
Napenda nywele.
Uligombana na Kitana eh?
Huwaga hatuchani nywele kwetu sisi wote yani.
Wote.
Hatunaga mpango wa kuchana nywele kuanzia mama yangu, wadogo zangu, yeah, mpaka mtoto wangu wa mwisho simchani nywele.
Eh bana. Kwa nini?
Napenda nywele kichana na kama zinatoka hivi zinaondoka nini nyingine, sasa mimi sipendi yani nione nywele yangu imedondoka yani.
Mara ya mwisho kunyoa lini?
Bwana, sikumbuki kabisa yani, sikumbuki kwa sababu hizi nywele sijui miaka mitano sijui sita
Hujawahi kunyoa nywele miaka 5.
sijawahi kunyoa nywele.
Wala saluni hujui inafananaje.
Saluni nikaenda na shave tu ndevu nini, najiweka fresh nini, ila nywele namwambia usiguse, ukigusa tu unalipa hela nyingi sana.
Ile nywele asiguse. Hatari kama shingapi hivi?
Akigusa nywele, niambia kanyoa hivi, nampeleka mahakamani. Kwa sababu huwezi
Nywele zako unazithaminisha na kama shingapi?
yani kuzithaminisha hela. Ni uhai wangu.
Nywele ni uhai.
Ni uhai wangu. Utakapotoa utakuwa tayari umeshanipunguzia confidence fulani, nitakuwa sina yani, kwa sababu ndio kitu ambacho najivunia yani. Unaona humu tuko machizi kibao, lakini wengi hawana hizi.
Yeah.
Kwa kwenye 100 unakutana na mtu mmoja tu ambaye ana manywele kama yangu.
Sawa, yes. Boys and girls, ladies and gentlemen, tupo na MADEE. Sasa MADEE, ulivyotoa video yako ya Sikila, kuna ile animation ambayo uliifanya ya Jacqueline Wolper, na ilionekana kama vile Wolper aliposti kama vile alisifia, by the way, ngoma.
Yeah. Yeah.
Nilipenda alichokifanya Wolper, alikuwa 50-50, lakini pia alishangazwa na kuto kupata taarifa kutoka kwako kumwambia kwamba ungetengeneza animation yake ili aje kuonekana katika hiyo video yako, lakini baadaye inaonekana kama vile mkaja mkaweka sawa.
Yeah. Yeah.
So wewe na Wolper mpo peace.
Yeah, peace kinoma noma yani. Opa ni mnyamwezi wangu kinoma yani. Hata ukiangalia nime release usiku video leo asubuhi amepost video yangu mpya.
Yeah.
Kwa ni vitu vingine tu sometimes tunakuwa tunapishana nini, kutokueleweshana mapema, lakini ni mnyamwezi. Baadaye nilimuelewesha, alielewa vizuri tu.
Barida tu fresh.
Baridi kinoma noma.
Sawa. Na Lulu Michael?
Lulu sina mazoea naye sana kwa sababu siko naye karibu kama ambavyo niko naye wote.
Yeah. Lakini yeye kupata feedback zozote, ameipenda hajaipenda, hajazungumza chochote nini?
Hapana.
Barida ya.
Yeah.
Sasa katika hiyo video yako ya Sikila, hiyo ngoma hiyo,
Yeah. Yeah.
maana yake kwa mujibu wako ni kwamba Sikila ni mwanamke ambaye anategemea mchizi ili aweze kusurvive, ili aweze kuishi and stuff like that.
Yeah.
Anatamani maisha fulani hivi, lakini anaona hawezi kutoboa mpaka awe ana mtu mwanaume ambaye anamfanyia mambo.
Na mtu. Yeah.
Na ile alivyoonekana vile Wolper katika ile video na Lulu, ina maana ndio ulikuwa unawatengenezea picha hiyo. Ndo wanawake wa mikato hiyo.
Hapa ni wanawake wengi wanatamani kuwa watu wa aina hivyo. Labda kuna vitu tu vidogo vidogo vitakuwa vina wakwamisha, lakini mimi naamini mwanamke yote ambaye mjanja anatamani kujikwamua aze yeye kama yeye yani. Yeah man.
Oh yeah. Sawa, sasa katika hii collab ambayo umefanya na Tekno, imefungua nini kwa MADEE?
Yeah.
Imebadilisha nini kwenye career yako na mziki wako kwa MADEE?
Collab na Tekno sitaki kusema kwamba imepunguza kitu. Nasema tu imeongeza kitu kwa sababu Tekno ni mwanamuziki mkubwa.
Yeah.
Lakini nataka tu watu waondoe wazo, waondoe kabisa mawazo yao kwamba unapofanya collab na mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki wa kimataifa, kwamba unataka utoboe kimataifa. Hicho ni kitu ambacho mimi kwenye plani yangu wala sikuwahi kukiwaza kabisa.
Plani haikuwa sio kutoboa kimataifa.
Ingetoboa tu, lakini sio kwamba eti ndo nianze kuhangaika nini nini, kwa sababu inapofika time ni time tu, kwa sababu mpaka wao tunawajua, mpaka yeye anatoboa huku kwetu, sidhani kama amefanya na mtu yoyote.
Yeah.
Amefanya yeye mwenyewe bwana ngoma zake. So hata mimi labda ningefanya tu na Chege, ningefanya na Janja au ningefanya mwenyewe, naweza pia nikatoboa tu kimataifa. Kwa hiyo wazo lisio hivyo, na nadhani watu imewaingia hiyo kwamba ukifanya collab na mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki anatambulika sana, basi unataka kwenda kimataifa. No.
Yeah. Sasa kwa nini ilikuwa ni Tekno?
Kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa yuko karibu na uongozi wa Tip Top. Kwa hiyo nikaona hii inaweza pia ikawa nafasi nzuri ya kufanya naye collab.
Oh yeah. Okay, sawa. Mwaka huu umechange formation yako. Correct me if I'm wrong, lakini mi najua niko right. Umechange formation yako completely ya kutoa ngoma. Miaka miwili mitatu nyuma ulikuwa unatoa ngoma, unakaa mwaka mzima unasikilizia ngoma moja inaenda, lakini this time umekuja na mikono kibao kibao, yeah?
Yeah.
Ulianza na Hela, umetoa Sikila, sasa hivi umekuja na Sema.
Yeah.
Kwa nini umetoa tena ngoma mwaka huu mfululizo tofauti na ile formation ya MADEE ambaye anatoa ngoma afu anasikilizia kwa muda mrefu?
Unajua kipindi kile tunatoa ngoma moja and then tunatulia, ilikopo hakuna vurugu sana, especially wanamuziki wengi walikuwa hawafanyi vizuri, hawapo. Pia alikuwa hakuna mtiririko ule wa mwanamuziki mmoja anatoa nyimbo 5 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hii imenitisha sana kuanzia mwaka jana baada ya kuona hilo zoezi kwamba mbona machizi kila baada ya miezi mitatu wanatoa nyimbo 5 6, sisi ambao tunasubiria tutapotea. Sa na wewe ukiwa kama presenters DJ hauwezi tena kukubali kupiga nyimbo iliyotoka mwezi wa jana wakati wenzako wanapiga nyimbo mpya, watu wanakuomba nyimbo mpya hapo, watu wanasikiliza kipindi chako kwa sababu ya wimbo mpya. So inabidi na mimi nende na time, nende na wakati, kwa sababu kuchelewa sana ndo nakuja kuta nafasi imepotea ile, wanakufunika kabisa. Kwa hiyo hicho kitu ndo ambacho nimekikataa kwenye huu mwaka. Nasikilizia, lakini ni information ambayo mimi mwenyewe naipenda sana, yani mwaka mmoja ngoma moja ni kitu ambacho nilikuwa nimekizoea.
Barida. Yeah.
Yeah.
Sasa hivi sasa ina kuchallenge hiyo, inabidi uwe na mikono kibao.
Kwa mimi sio sana, sio sana. Haini challenge wala sio hivyo, ila si nimetamani tu kipindi hiki nifanye hilo zoezi wajue kwamba hata babu bado anajua kukimbia.
Hata babu bado anajua kukimbia.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Unajiconsider kama babu, ya?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni game ndo ambayo imekuleta mpaka umebadilisha hiyo formation.
Yeah, ni game ndo inataka hivyo kwa kipindi hiki kiukweli.
Oh yeah, sawa. Sasa katika ngoma zako zote ambazo umezitoa hapa katikati, nyingi zinaanza na ile tag ya kusema it's time for Manzese Music.
Yeah.
Hiyo ni nini? Ni label, ni identity, ni kitu gani? It's time for Manzese Music. Na hata katika ngoma za Dogo Janja pia huwa inasikika.
Hii ni kama kitambulisho. Hiki ni kama kitambulisho cha MADEE pamoja na Dogo Janja. Natamani hilo wazo lako lilolisema kama lingekuwa kweli hivi, kama lingekuwa lebo nini, lakini naamini kadri siku zinavyozidi kwenda itakuwa hilo swali ya hakuna tena. Nitajaribu kufanya kitu ambacho umekiongea hapa. Natamani ije kuwa lebo kubwa sana Manzese Music, ije kuwa sehemu ya kusaidia watu, especially wanamuziki, producer.
Yeah. Yeah.
Yeah man. So ni wazo zuri hilo.
Kwa hiyo itakuwa inaangalia wanamuziki pamoja na producers and stuff.
Yeah, kitu chochote ambacho kinahusiana kwenye industry.
I like that. Sasa MADEE, sikiliza hii hapa ya, alafu nijibu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ulimpitia MADEE, na wewe na MADEE ni wana sana.
Hip hop haiuzi au wapi you a liar.
Yeah, alikuwa ana disturb biashara. Hawezi kutoka yeye ni msanii afu akaja kusema hip hop haiuzi. Kumbe nimekuja kugundua yani yeye ndo alikuwa achani vizuri. Mnaweza mkafanya hip hop, mnaweza mkafanya rap watu 10. Lakini sio wote 10 ikawalipa, sio wote 10 ikafanya biashara. Sijui mimi binafsi, mimi Mungu ananijalia napata viriziki vyangu. Siwezi kuwa na show kila weekend kila siku, lakini napata riziki yangu. Lakini mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki mgumu kweli. Na mabiti magumu na miziki migumu.
Au ni watu kwenye media sasa au wadau?
Tofauti tofauti. Wengine naenda extra mile mpaka watu wa media wanasema hivyo kwamba una muziki mgumu. Lakini naona kwenye show ya wasanii 10 Karoma nako nakaona pale kako ndani na anapambana na wasanii wakubwa wanaoimba wengine wa rap na anakuja anateka kijiji changu naondoka, nashukuru Mungu inshallah maisha yanakuwa yanaendelea. So nikisikia mtu anasema hip hop, sijui hip hop ni nini, sasa nakuwa namshangaa. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba kumbe yeye kwenye kuchana kidogo ndio anateleza, na ndio maana ngoma yake ya kwanza ile ya Pombe Yangu ikampa mafanikio.
Ndio yuko nje.
Mpaka leo hajarudi kwenye kuchana. Akaendelea mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo MADEE hawezi kuchana eh?
Nani?
MADEE.
Wewe unaonaje?
Wewe unasikiaje?
Ametoa video katuni tu na Techno.
Huyo ni ROMA, Rhymes of Magic Attraction. Alikuja hapa kwenye the playlist, nikachukua ile part ambayo anasema hip hop haiuzi au sio katika ngoma yake.
Yeah.
Na hivyo ndivyo ambavyo ROMA aliongea. Sawa, ni kweli. Kwanza amesema wewe huwezi kuchana. Ulivyotoa pombe yangu ndo kaona ganda la ndizi ndo teleze huko huko.
Yeah. Cha kwanza ROMA inabidi tumzoee. ROMA tumzoee kutokana na sehemu ambayo anatoka. Ukifuatilia kwa ukaribu sehemu ambayo anatoka, Wavulana wa kule wengi yani kuongea ongea nini wanawashinda mpaka wake zao. Kwa hiyo hicho tu peke yake kwanza tukiache tu kwa Roma tumsamee. Pili, kuhusu hip hop kuto kuuza, hichi ni kitu ambacho kiko wazi tu. Ni kitu ambacho kiko wazi. Wanajaribu kubishaga wakishaonaga mbele yuko Lil Ommy kwenye the playlist, wanabisha wakiona kuna mic. Lakini tukitoka pembeni, huwezi amini yani.
Mkiwa kama wasanii
Yeah, huwezi amini yani. Tunakaa tunapiga story kwamba da mwanangu wewe uliona mbali. Wanisifia sana. Ila wakishakuja kwenye mic, Roma yumo, machizi wengi sitaki kuwataja.
akiwemo Roma, Stamina yumo.
Mimi sitaki kuwataja ila wenyewe najijua. Na naamini kinachokisema siku tulikuwa kwenye basi. Mpaka nikawatishia na warekodi na warekodi, ikatokea vita kinoma. Kwa nini unaturekodi?
Kwamba baadaye ije kuwa kama ushahidi.
Si nilikuwa nataka nitengeneze ushahidi, lakini naamini kuna mtu mmoja aliweka Twitter walivyokuwa wanajadili kwamba ni kweli bwana, mziki wa hip hop unashindwa kuuza kutokana na the way wao biashara ambayo wanaipeleka. Wanabase sana kwa wauni, kwa machizi nini. Sasa machizi mara nyingi sana wao huwa kwenda dukani kununua kazi ni kitu kigumu sana. Lakini nyimbo ambazo ziko soft, mama dada ni rahisi sana yeye kuinunua. So hicho ndio kitu ambacho wakiwa kwenye mic nini wanakubishia na wananiimba kinoma.
Oh yeah?
Na hakuna hata mwana hip hop mmoja ambaye ameacha kuniimba kuzungumzia lile swala la hip hop haiuzi.
Hilo swala. Haufikirii kwamba hip hop inaweza isiwe ya kutoka sasa katika uhuni ikaja ya kibiashara? Kuna mifano imetolewa hapa. Kuna mtu alituma text hapa anasema kamtaja Darasa, kamtaja Joh Makini, kawataja Weusi, kawataja na wasanii wengine kina Mwana FA, kawataja kina Country Boy, kina AY.
Sasa ni kusanue kitu. Baada ya kusema hip hop haiuzi, then mi nika change, nikaonyesha mfano, nafanya mtindo huu. Nadhani baada ya kumaliza mimi pale kila mtu alivyobaki peke yake, maana unajua kama maskani hivi mnavutana masikio. Wewe MADEE miayusho yule sio nini, lakini kuna muda unapata time wa kukaa peke yako sasa, wa kuyatafakari maisha yako taendeshaje, au kazi yangu nitaendeshaje, biashara yangu nitaendeshaje. Baada ya hapo wakawa wanapata majibu mazuri tu, wakirudi studio ndo unakuta sasa hivi hip hop ambao tulikuwa tunaamini kwamba wao sijui wana harakati sijui nini, waliosema baba wanataka kuokoa hip hop nini, wakati wao haijawaokoa. So tunaona wameacha sasa hivi, wana flow zile flow laini, wana flow ambazo wanapata sasa hivi hela, wanaimba na wanamuziki wanaoimba. Wakati zamani ulikuwa ukikaa naye karibu tunakukazia nini we nini we bongo flavor sijui nini, vitu kama hizo hawezi kabisa.
Hawezi kupiga hata chorus na mtu wa R&B.
So ndio hicho ambacho nakwambia, tukiwa kwenye mic hivi, mtu akikaa kwenye mic nini atakupingia, lakini mimi najua tukikaa nyuma ya pazia tunaongeaje.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa, katika ngoma yako ya Hela, kuna sauti za watoto zinasikika mule ndani.
Yeah.
Ni kweli kuna sauti ya mtoto wako mule ndani ilirekodiwa?
Yeah. Mule kuna mtoto wangu. Kuna mtoto wangu unajua, anasoma hapo karibu tuna hapa Mikocheni. Na studio ambayo nimerekodia pia ni pale pale Mikocheni kwa Daxo Charlie.
Yeah.
Ni karibu na hapo. So wakati Daxo anatoa hilo wazo, maana Daxo ndo alitoa hilo wazo, hiyo akitikia watoto itakuwa noma hii. Nikamwambia bwana Daxo, zoezi tulimaliza sasa hivi. Nikadondoka skuli pale, bahati nzuri ilikuwa weekend. Nikamchukua nikamwambia njoo.
Faster Studio.
Nikamwelekeza nini, amefanya fresh.
Oh yeah.
Yeah, mtoto wangu yule.
Hatari sana. Nani tena jina lake?
Nashukuru. Anaitwa Saida.
Saida, yes.
Saida Amadi Seneda.
Seneda. Na naona unamtekea vizuri sana. Shopping unaenda naye, school unamfuata, unampa bata fulani hivi la kinyamwezi.
Kwa sababu mimi ndo baba yake.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ndo baba yake.
Ukiachana na ubaba, kitu gani ambacho yani kimekufanya mpaka uwe dad bora?
Namtengeneza awe rafiki yangu. Unajua sisi uzuri wenyewe tunakuwa kwenye mazingira, watoto wao wetu wanakuwa kwenye mazingira ya kidigitali. So kuna vitu vingi wanakutana navyo vipya. Kama sisi baba zao hatujawakumbusha, hatujawafundisha, wanaweza wakaingia kwenye matatizo ambayo baadaye yanaweza akawakosti wao, yakatukosti na sisi as wazazi.
Yeah.
So mimi namtengeneza awe rafiki yake, mimi rafiki yake. Na uweze amini hicho kitu nimefanikiwa. Akisumbuliwa kitu kidogo tu hata na mwalimu. Siku nikienda shule ananiambia dadi, mama mwalimu kaniambia hivi, kaniambia hivi. Ni sawa? Naambia hiyo sawa. Au dadi, mimi bwana nimechoka kukaa boarding, nataka nirudi nyumbani. Naambia nyumbani hautosoma, hapa ndo utasoma. So angekuwa ananiogopa, ina maana hivyo vitu vyote asingeweza kunieleza.
Kukueleza. I like that. So MADEE, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yeah, bwana, ngoma ambayo tunakwenda kuibonyeza sasa hivi. Unajua mimi wakati niko Manzese zamani nilikuwa naitwa Puff Daddy.
Unajua Puff Daddy wakati naanza sasa maharakati harakati yangu.
Puff Daddy. Yeah.
So ngoma ambayo nilikuwa najifundishia kuflow, beat ambayo nilikuwa najifundishia kuflow ni beat fulani vya Mobb Deep na beat ya Nas, Hate Me Now. So ili tu niendelee kukumbuka, niendelee kufurahia maisha yangu ya nyuma na sasa hivi tukiplay Hate Me Now, kwa sababu ndo maisha ambayo tuko nayo sasa hivi. Unajua machizi sasa hivi tuna roll fresh, tuna ball nini, tuna kila kitu, unajua zile. So watu wengi wana hate, unajua. Tuwadedicatie huo wimbo mshikaji wangu.
Oh yeah?
Tuwadedicatie nini, wa enjoy nini mziki mzuri, Nas Escobar featuring Puff Daddy ambaye nyinyi sasa hivi mnamuita P Diddy. Lakini yule anaitwa Puff Daddy.
Puff Daddy.
Sean Combs John.
Na
Yeah, man.
The playlist.